Tunapomaliza reli ya kati standard gauge mpaka Mwanza, kwa maana hiyo tutakuwa tumefungua bandari yetu ya Dar es Salaam na nchi za jirani za Uganda, za Rwanda, za Sudani ya Kusini, ambayo sasa tunapanua soko. Lakini kwa ukweli kabisa, usafiri wa reli na usafiri wa maji ni usafiri wa gharama nafuu sana. Na kama mlivyoambiwa, hii reli itakapokwisha, itakapokamilika, itakuwa imeokoa gharama za usafirishaji kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa 40%. Sasa ninachopenda kinachoendelea katika maendeleo haya ya miundombinu Tanzania yananipa raha sana, kwa sababu naiona Tanzania tofauti sana baada ya muda mfupi. Baada ya miaka mitatu minne tutakuwa tunazungumzia nchi tofauti. Kwanza kwenye hii Central Corridor, hii reli ya kati hapa ya kwenda mpaka Mwanza kutoka Dar es Salaam, kwa standard gauge imeshaambiwa utakuwa unasafirisha mzigo wa tani kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Sasa tani 15 mpaka 25,000 hiyo ina maana gani? Inasema kwamba mtakuwa na sasa na semi trailer 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ina maana kule bandari ya Dar es Salaam tena kutakuwa mna msongamano. Na hii reli inaenda mpaka ndani ya bandari. Reli ya standard gauge inaenda mpaka ndani ya bandari. Uzuri wa hizi reli zote, meter gauge inaingia mpaka bandarini, standard gauge itaanzia bandarini, lakini pia na Cape gauge hii ya Tazara nayo itaanzia bandarini. Kwa hiyo utaona ilivyo rahisi sasa kuwa unatoa mizigo kupeleka kwenye hizi nchi jirani kwa gharama nafuu sana. Yaani sioni sasa ushindani mkubwa sana tutakapokamilisha hii miundombinu kutoka kwenye hizi nchi za jirani. Sioni ushindani mkubwa sana ukitokea Beira, sioni ushindani mkubwa sana ukitokea Mombasa. Lakini kwa advantage nyingine ambayo tunayo ni kwamba sasa hivi kama mmemsikia Mheshimiwa Rais alivyozungumza, ni kwamba kesho atashuhudia tena utiaji wa saini ya mikataba ya meli. Sasa unatoka na reli kutoka bandari ya Dar es Salaam unakuja mpaka Mwanza. Mwanza unaingia kwenye wagon ferry. Wagon ferry ni yale mameli ambayo yanabeba mabehewa, shehena za mabehewa. Yanabeba shehena ya mizigo kwa kutumia mabehewa. Kwa hiyo inaingia wagon, inaingia kwenye meli hiyo moja ambayo itajengwa kubwa ya tani 3,000. Lakini tuna ikarabati nyingine ya tani 1,200. Zinaingia zinaenda mpaka Uganda kwa mfano. Ikishafika Uganda inaingia tena kwenye reli. Kwa hiyo reli, maji, reli. Alafu ndio inaenda sasa kama Sudani ya Kusini au kama Uganda. Lakini unaweza ukaenda mpaka Kemondo. Kemondo pale kuna njia ya reli ya meter gauge. Kwa hiyo unatoka na meter gauge Dar es Salaam, unaingia kwenye meli, unaingia mpaka Kemondo pale, unamaliza pale. Ukishafika pale kuna linkspan, kuanzia pale unaweza kupandisha lori. Kwa hiyo kutoka pale ndio hiyo falsafa yote ya intermodal itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unaona ni nchi ambayo inakwenda kuwa na mapinduzi makubwa sana ya miundombinu, ambayo sasa itafanya bandari zetu ya Dar es Salaam, ya Tanga na Mtwara kuwa bandari ambazo zina ufanisi mkubwa sana.
Naitwa Rafael Maganga, mkurugenzi wa Bravo Logistics. Sisi kama Bravo kwanza kabisa tunapongeza hatua ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amechukua kuendeleza mradi wa Standard Gauge Railway Lot 5. Itakuwa na manufaa kubwa sana tu sio kwenye sekta yetu ya usafirishaji. Bravo Logistics ni kampuni kubwa ambayo inahusika na mambo ya usafirishaji nchini na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa mradi huu utaleta manufaa makubwa sana kwenye sekta hii ya usafirishaji, kwani itashusha gharama ya kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na pia kwenda kwenye nchi za jirani. Kwa hiyo tuna mategemeo yetu makubwa sana ni kwamba tutaendelea kuunga juhudi hizi na kuona jinsi gani sekta binafsi na kampuni kama kampuni itashirikiana na serikali na TRC kuboresha mifumo ya usafirishaji wa mizigo katika nchini kwetu, hususan kwenye reli. Tumeona kwamba italeta mabadiliko makubwa kwenye usafirishaji wa reli. Kwa hiyo tuone jinsi gani tunaweza tukashirikiana na serikali na TRC na kuboresha miundombinu na kuboresha kutoa huduma katika sekta hii ya usafirishaji ili Mtanzania wa kawaida apate bidhaa zake kwa urahisi zaidi na kwa nafuu zaidi. Kwa wakulima, na pia tulikuwa tumetoa rai kwa serikali ni kwamba huu mradi utakapopita Waweke mapping ya maeneo ya wakulima na mapping ya maeneo ya industrial area. Kwa hiyo mradi utakapopita kwenye ukanda huu wote kuanzia Mwanza mpaka Dar es Salaam, tunategemea kuona wakulima au mashamba makubwa yakifunguka ili wakulima waweze kuuza bidhaa zao kwa urahisi kwenda ukanda wa kwenda bandarini na pia ukanda wa kusini. Na pia tulikuwa tumesha shauri kwamba kuboresha kwa terminal ile ya Kilombero pale ambayo ilikuwa inapitisha bidhaa kwenda Afrika Kusini, kwamba ile pia ikiboreshwa, miundombinu ikiboreshwa pale, wakulima wetu wanaweza kuuza bidhaa zao kwenda mpaka nje ya nchi na nchi za SADC. Kwa hiyo kwa wakulima pia ni fursa kubwa kubwa kwamba wajiweke kwenye vikundi, waweze kujua na kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza kuuzika kwenye kimataifa, maana hii reli itafungua kabisa masoko ya kimataifa ya Afrika Kusini na SADC.
Kama AKO Group tumejipanga sana sana kwa sababu ni kampuni pekee ya catering ambayo ina ISO certification ya kimataifa kabisa. Na sio tu hapa, tumeweza kushirikiana na serikali zote kwenye miradi yote ya mikakati kama vile Rufiji tupo, lakini pia sisi ndo walishaji wakubwa wa SGR Phase 1 na 2. Kwa hiyo niseme kwamba tumejipanga vilivyo na tuna uwezo wa kufanya hizo kazi zote. Kwa maana ya standard sisi ni bora na tunaongoza, na sio kwamba tunapewa kazi labda bila kukidhi vile vigezo. Tunashindana nao na tunaweza kupata hizo kazi.